Bismillah, twende.
Ahmed, mmeshinda leo goli 6, hongereni kwa mchezo. Cha kwanza tunataka kufahamu mchezo kwa upande wako uliutazamaje dakika 90 goli 6?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia ushindi huu, lakini tunawapongeza na kuwashukuru wachezaji wetu kwa kuipigania Simba na hatimaye kupata ushindi huu. Tunawapongeza benchi la ufundi kwa kuweza kuwaamini wachezaji ambao wamepata nafasi hii leo na hatimaye wameweza kupata ushindi wa 6-0. Wachezaji ambao wamepata nafasi hii leo si wachezaji ambao wamekuwa wakipata nafasi mara kwa mara kwa maana ya regular player, lakini mwalimu Benchikha amewaamini na wamefanya kazi kubwa hii leo. Nyama anaondoka na alama 6, anakwenda hatua inayofuata kwenye michuano hii ya Azam Sports Federation. Tumeshuhudia kipaji na kiwango cha hali ya juu sana cha mtoto wa maajabu Ladack Chasambi. Ameonyesha ni kwa namna gani mtoto yule ana uwezo wa hali ya juu kweli kweli. Ni mtoto ambaye kadri anavyozidi kupata muda na anavyozidi kuwa Simba Sports Club, tutakwenda kula matunda ya Ladack Chasambi, mtoto wa maajabu. Amefanya kazi kubwa sana hii leo, lakini tumewashuhudia wengine wakina Duchu wakionyesha makali ya hali ya juu. Sisi kama Simba tumefara kwa mara, leo hii wamepata nafasi na wameonyesha kiwango kikubwa. Maana yake ni kwamba kwenye uwanja wa mazoezi pale Mo Simba Arena, mwalimu Benchikha anatengeneza wachezaji wawe na viwango vya kufanana. Kwa mabadiliko ambayo mwalimu ameyafanya hii leo, laiti kama kusingekuwa kuna uwiano sawa wa vikosi wa wachezaji kwenye maana ya ubora, maanake ungetegemea hii leo kuona timu inasuasua pakubwa, lakini kwa kuwa kazi kubwa inafanyika kwenye uwanja wa mazoezi, wachezaji wote viwango vinafanana, na hatimaye hii leo tumeona mpira mkubwa na mnyama anapata alama, na mnyama anapata mabao 6. Miili yetu ilikuwa hapa Azam Complex, lakini kusema ukweli akili yetu, fikra na mawazo ilikuwa Azam Complex, ilikuwa Benjamin Mkapa. Tulikuwa tunacheza hapa, lakini tunawaza Jumamosi ya tarehe 2 tunakwenda kufanya kitu gani. Na hiki ambacho tumekipata hii leo ni salamu zetu kuelekea tarehe 2 ya mwezi wa 3. Tunakusudia kwenda kufanya mauaji makubwa mithili ya haya tuliyofanya leo, ama zaidi ya haya tuliyofanya leo, ama ipungue kidogo ya tuliyofanya hapa mbele ya TRA.
Ahmed, licha ya kuweza kusema mmejiandaa vikali, kuna baadhi ya wachezaji leo.
Ni mabadiliko tu ya mwalimu ambayo ameyafanya. Kwa hiyo wachezaji wengine wamepumzika, wengine wamebaki nyumbani, wengine wako jukwani, na mwalimu alitengeneza kikosi chake cha kuja kucheza hii leo. Hawa mliowaona ndio ambao walipangwa kucheza hii leo, na wengine hawakuwa sehemu ya mchezo wa mechi dhidi ya TRA.
Kutoonekana kwa wachezaji wao ni kwamba.
Bila shaka sasa ingekuwa ni ukatili wa hali ya juu. TRA unamwekea Chama, TRA unamwekea sijui, unamwekea Shemalon, TRA unamwekea Kapombe, TRA unamwekea Shama. Inakuwa sio sawa, unakuwa unayakamua mamlaka ya mapato Tanzania, kitu ambacho sio sawa. Mwalimu amewaangalia wapinzani akasema, kwa mpinzani huyu nikiweka kikosi hiki tutamfanya vibaya.
Tuzungumzie maandalizi yenu hasa leo mmeanza hamasa, lakini pia kesho mnaendelea na hamasa.
Diamond wana nyimbo yao moja wanasema zilipendwa. Kwa hiyo hiyo unayozungumzia kufungwa inaingia katika ule wimbo wa Wasafi wa zilipendwa, sijui kufungwa na Jwaneng, unaitikia zilipendwa. Huu na tarehe 2 ya mwezi wa 3 ni mechi mpya kabisa na mahitaji ni mapya kabisa kuelekea katika mchezo huo. Mechi ya Jwaneng ile ya kipindi tarehe 2 Jumamosi kwenda kumnyoa Jwaneng, ili maswali kama hayo yasiendelee kuishi kwenu ndugu zetu waandishi wa habari, na ndiyo maana tunasema hii ni vita ya kisasi. Tumejiandaa vizuri na tumeanza hamasa hii leo, na hapa ilikuwa ni sehemu ya hamasa. Mechi kama hii ni mechi ya kutengeneza confidence kwa wachezaji na mashabiki, sababu ukifungwa kwa mfano na panga kikosi hiki, shabiki ataconclude ya kwamba tumefungwa na TRA. Sasa hii mechi vile vile ilikuwa ni mechi ya hamasa.
Kuelekea katika sasa hivi mashabiki wa Simba, hata yule ambaye alikuwa ana wasiwasi kununua tiketi anapata confidence, nimemnyoa mtu goli 6, basi kuna mwingine anakuja kufa kifo kibaya. Kwa hiyo tumeshamalizana na TRA na tunafanya maandalizi babu kubwa sana ya kwenda kumfanya vibaya Jwaneng Galaxy. Mnyama anataka kwenda robo finali, mnyama anataka kufuzu kwa mara ya 5 kwenda robo finali. Kwa hiyo kwa namna yeyote ile hatuko tayari.